Na Mheshimiwa Faharia Shomari Hamis, atafuatana na Mheshimiwa Anna Richard Lupembe, Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza sina budi kuwapongeza mawaziri wote wa wizara hizi pamoja na wenyeviti wa kamati pamoja na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya ndo tukaweza kutulia kwenye bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusu vifaa vya kijeshi vinavyoingia nchini kupitia kwenye bandari zetu. Hivi sasa kuna ukakasi. Kamati imekaa muda mrefu, imelizungumza hili, jinsi ya kutenganisha vifaa vya kijeshi vinavyoingia katika bandari yetu. Hivi ni vifaa nyeti na vifaa vina usiri mkubwa, na vifaa hivi ndiyo roho ya taifa letu na Watanzania kwa jumla. Sasa bado naomba wizara iliangalie kwa jicho la makini na itupe mrejesho hata kwenye kamati, vipi wanafanikiwa kuweza vifaa hivi kuingia na kuweza kuvitoa bila kuvichanganya na vitu vingine ambavyo havistahiki kuwa navyo karibu au kuonekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu bajeti ya maendeleo ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, bajeti safari hii ya maendeleo wamepewa ndogo ambayo ni 35%. Jeshi ni chombo cha kuaminika, jeshi linahitaji kushughulikiwa, jeshi linataka kufanya maendeleo. Maendeleo yakipatikana jeshi ndio maendeleo ya Tanzania. Sasa naiomba Wizara ya Fedha suala hili waliangalie, waweze kuwapatia pesa zilizobakia, waweze kumaliza majukumu yao kwa wakati, ili jeshi letu liweze kufanya kazi zake za maendeleo kwa wakati uliojipangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo ambalo linatisha. Jambo hilo ni usafirishaji haramu wa binadamu, hasa wanawake na watoto wa Kitanzania. Suala hili lipo na linafanya kazi hapa Tanzania. Vijana wetu wanarubuniwa kwamba kuna kazi nchi za nje, na anaambiwa utapewa kazi fulani, anakwenda kule kwamba akaifanye kazi hiyo. Kuna maajenti wa Tanzania wanasimamia masuala hayo. Pia nina wasiwasi na idara ya uhamiaji, kwa sababu wale vijana wanapokuwa wanakwenda katika hizo safari zao za ughaibuni wanakuwa wana vielelezo kamili na anajua ninakokwenda kuna manufaa kamili, lakini akifika huko anakuta maadili ya Kitanzania sio, anatakiwa akajiuze au akafanye kazi iliyokuwa sio, na anapofika akiliona lile anakuwa hataki kufanya, anaambiwa ushafika, ananyang'anywa pasipoti, anateswa, na akionekana mtukutu hata wanamfungia ndani na chakula hawampi. Sasa hili nataka mliangalie kama serikali kwamba vijana wetu wanawake, vijana wetu watoto wanalaghaiwa, wanakwenda nchi, na wanapotaka kurejeshwa wanakataa kuwarejesha. Lakini naishukuru wizara.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Faharia, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Njau.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda nimpe taarifa mama yangu Faharia ambaye anachangia vizuri sana. Swala hili limekuwa sugu Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini tatizo pia ni mchakato wa kutoka hapa. Wale watoto wa kazi wanapotoka hapa kuelekea huko, hakuna ukaguzi wote unaofanyika Mheshimiwa Mwenyekiti, na hivyo kuonekana kwamba kuna cheni ambayo inatokea nchini hapa kuelekea huko nje, kwa sababu biashara hii ni kubwa kimataifa. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Shomari, taarifa hiyo unaipokea?
Asante mwenyekiti, naipokea kwa mikono miwili kwa sababu hilo jambo liko na linaonekana ingali limejificha. Mheshimiwa Mwenyekiti, naishukuru Wizara ya Mambo ya Ndani. Hili suala wameliona, wanalifanyia kazi, lakini ningeomba washirikiane na Wizara ya Mambo ya Nje, kwa sababu balozi zetu kule baadhi yetu hawazijui na wale vijana hawana mbinu za kufika kule, utakuta mateso. Ingawa Wizara ya Mambo ya Nchi za Ndani imefanya mbinu, baadhi wameweza kuwarejesha kwa kutumia mbinu zao za mikakati ili warejee nchini wawaokoe watoto wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija na kuja na swali la jeshi letu la magereza. Kwanza nalipa pongezi. Tulikuwa tunapiga kelele hapa ndani kwamba jeshi la magereza limerundika wafungwa na watu mle ndani. Hivi karibuni tulikaa tukazungumza nao na kelele za wabunge, utakuta mrundukano uliokuweko ndani umepungua. Hivi sasa idadi ile iliyokuwa ichukue watu jeshi la magereza imeshuka, tena imeshuka, bado tunaendelea, itashuka. Maana kuna wengine wanatakiwa kurejeshwa kwao, hawana fedha, najumba za fedha, wape fedha. Baadhi ya wafungwa ambao washamaliza muda wao, zitoke fedha watoke, tuweze kupunguza ongezeko la wafungwa ndani ya magereza. Magereza hongereni, kelele za wabunge mmezisikia na kila siku mkiambiwa, lakini mmejitahidi kupunguza alau. Sasa hivi mtu akija magereza anaona uwezo wenu wa kuweza kudhibiti wafungwa na wepo watakaotoka na wingi watakaokubalika kukata ipili na wao watoke, ili magereza yetu ikae kwa usafi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuja na miundombinu ya magereza sio rafiki, kwa sababu magereza yetu yamejengwa toka wakati wa ukoloni na magereza yetu hayako vizuri. Sasa hilo sasa niombe Wizara ya Mambo ya Ndani kwa kushirikiana idara na jeshi la magereza wabuni mbinu ya kuweza kujenga magereza mapya tena ya kisasa, ili Mtanzania atapokuwa yuko magerezani ajione yuko sehemu salama na aweze kupata mafunzo, ili akitoka aweze kufanya kazi ya kuweza kuyaondoa yale aliyokuwa amefanyia uhalifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wacha hilo tu, hata sheria za magereza, sheria zao za kikoloni nyingi zimefanyika wakati wa ukoloni, zinataka kubadilishwa. Naiomba wizara ituletee bungeni sheria ambazo zinaendana na wakati huu wa Tanzania, ziendane na wakati, ili na wale wafungwa watakaokuweko kule magerezani au wakishahukumiwa au wakishatakiwa, iwe kile kitu kinakwenda kwa mujibu wa taratibu za kisasa za kileo, sio zile tulizoziacha za kikoloni. Kwanza za kikoloni utamkuta mtu ameshtakiwa, amehukumiwa, lakini hawezi kutekelezewa zile hukumu zilizokuweko pale. Nafikiri mwenyekiti, kwa haya machache naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Shomari.